Taarifa ya kwanza kabisa ndani ya Joga Bonito, kama ndio unaungana na sisi, ndio kwanza tumeanza leo. Ligi kuu imeanza, Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umemalizika kwa sare tasa. Sio Pamba Jiji wala sio Tanzania Prisons. Malalamiko kutoka kwa kocha wa Pamba Jiji ni juu ya taarifa ambayo alipokea nusu saa kabla ya mchezo kutoka TFF, lakini pia taarifa hiyo ambayo alipokea nusu saa kabla ilienda ikibadilika. Mwambia unaweza kutumia wachezaji 9, baadaye wakambadilishia unaweza kutumia wote, baadaye wakambadilishia tena, mambo yakawa ni changanyikeni, kitu ambacho kilimchanganya kocha.
Yeah.
Na tulishuhudia msimu uliopita ilikuwa ni Tabora United na mchezo wao waliucheza dhidi ya Azam na walicheza wakiwa pungufu.
Yes.
Yeah.
Makosa kama hayo mechi ya kwanza kabisa, na leo hii ni mechi ya kwanza kabisa, makosa kama hayo ama sintofahamu kama hiyo inajirudia tena, kamanda.
Mechi ya kwanza kabisa ilikuwa. Kiukweli kuna wakati mamlaka zinatuangusha, na hii kwa wiki hii ni mara ya pili unaweza kusema, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye kesi ile nadhani ya Simba na KMC kuhusu Awesu. Mamlaka haikutatua kitu. Unajua unaposema kwamba rudini mkazungumze, ni kitu yani ni kama umeingiza watu kwenye dilema kuliko kuwatoa. Ama ukisema kwamba bana huyu mchezaji anarudi KMC, yani bado kuna mkanganyiko. Na hii ni mara ya pili. You can imagine kocha kama huyu, mazingira ambayo alikuwa nayo. Yani wewe umeshapanga lineup yako kutokana na mazoezi ya wiki nzima. Umepanga lineup yako kulingana na mpinzani ulivyo mscout kwamba bana huyu mpinzani nitalazimika kutumia mipira ya juu hivi na hivi, and then labda mpigaji set piece wako mkuu labda ghafla unajikuta huwezi kumtumia.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo aspect ndogo tu inabidi ubadilishe game plan nzima. Kwa hiyo sio fair kiukweli, na yale yale tunayosema kwamba ligi yetu inatajwa kuwa ligi namba 5 barani Afrika, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kuna wakati bado tuko kwenye zama za kiza kama matukio kama haya.
Nzima ya. Kwani nini ambacho huwa kinatokea? Nini ambacho huwa kinasababisha hizi sintofahamu kutokea? Je, ni kwamba timu zinachelewa kupeleka majina ya usajili au mifumo, I mean system ya usajili ndio inakwamisha? Ni kitu gani ambacho kinapelekea vitu kama hivi?
Kwa situation iliyotokea leo sidhani kama timu walikuwa wamechelewa. Sidhani kama hiyo ndio kesi.
Kwa sababu hata kwenye timu ambazo zimekumbushwa Pamba hakuwepo.
Yeah, hakuwa na shida yoyote, hakuwa na pingamizi dhidi yao.
Maanake ni kwamba walikuwa wamemaliza.
Hawana bani ya FIFA kama baadhi ya timu ambayo tunasikia kwamba wanafungiwa usajili. Kwa hiyo hii ni administrative error ambayo kirahisi tu ingeweza kuigharimu timu. Na unajua sometimes unapofika ule muda wa kuanza kuhesabu point kwa vidole, wakati mwingine timu inaweza ikashuka daraja kwa sababu ya tofauti ya magoli, unaweza ukashuka daraja kwa sababu ya point moja.
Yeah.
Just imagine leo Pamba labda ilikuwa imeweka hesabu ya point 3, alafu wanakuja kushuka daraja, watatazama na kuanza kulaumu kwamba moja kati ya vitu ambavyo viliwagharimu ni kwenye mchezo kama huu.
Na ndio pia tutarudi pale pale kwenye mfano wa msimu uliopita juu ya Tabora. Tabora walijikuta wanacheza playoff.
Yeah.
Pengine wangekuwa walikuwa sawa kwa idadi kwenye mchezo dhidi ya Azam, mambo yasingekuwa vile.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mambo ni mengi hapo, lakini tumeangazia juu ya tatizo hilo ama jambo hilo ambalo limejitokeza kwenye mchezo wenyewe. Sasa Tanzania Prisons wametengeneza nafasi, wameshindwa kuzitumia. Pamba nao wamecheza kwa kadri ambavyo wameweza, wametengeneza nafasi zao. Makipa leo ndio ilikuwa siku yao ya kuonyesha umwamba.
Leo nimeenjoy sana kuona magolkipa wanafanya kazi ya ziada, zile saves hatari. Yani inakupa picha kwamba watu kweli wamejiandaa na msimu, watu wanataka kuwa kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kucheza NBC Premier League, watu wanatamani zile zawadi, na Pamba ni watu ambao wameutaka ubingwa, yani wameutangazia umma kwamba wanauhitaji ubingwa wa msimu huu, na hichi ambacho kinaonekana sasa hivi ni namna ambavyo wanataka kuelekea ubingwa, ila unautaka ubingwa alafu unashindwa kupata matokeo kwenye timu ambazo hampishani sana level, kidogo inatia wasiwasi. Unawaza Pamba anaweza kupata alama 6 kwa Simba, ni swali gumu. Anaweza kupata alama 6 kwa Azam, ni swali gumu. Anaweza kupata alama 6 kwa Young Africans, swali gumu vile vile. Kwa Black Stars, Coastal Union. Kwa hiyo timu ambazo yeye yuko nazo kwenye level moja na au level wamepishana kiasi kidogo sana, naamini ndo sehemu ya yeye kujitoa kwa 100% kwa sababu ndo sehemu ambayo una uhakika zaidi wa kupata alama kuliko mahali pengine. Japo amepata alama moja sio mbaya, ni fair result. Naamini wata pull up kuelekea kwenye michezo inayokuja, kwa sababu Wao wana muda mrefu hapo kwenye ligi zaidi ya miaka 20. Kuna vitu katikati vimebadilika. Kwa hiyo naamini wakiwa na ile mentality kwamba sisi tuliwahi kuwa ligi kuu, tuliwahi kufanya vizuri, ile inaweza ikawagharimu wakarudi walikotoka. Yani
Agoran amesema pia kwamba wao leo wameionja ladha ya ligi kuu na anaamini katika michezo ambayo itafuata wataendelea kurekebisha na wataweza kulifikia lengo, lakini wameionja ladha ya ligi kuu kwamba huku mambo ni tofauti, sio kama kule ambako walikuwa. Yeah.
Championship, yes, Championship na NBC Premier League au Premier League yoyote ile duniani, mambo yanakuwa tofauti. Ukiangalia vilabu vinavyokuwa kule, ushindani unaokuwepo, experience ya wachezaji wanaokuwa Premier League ni tofauti na wanaocheza Championship. Kwa hiyo naamini tayari wameanza kuiona hiyo tofauti, na wataanza kuiona tofauti kubwa zaidi wakienda kucheza na vilabu ambavyo vina experience players. Yani tunazungumza Azam, tunazungumza Simba, unazungumza Yanga, Black Stars. Ile taste watakaoipata pale, ile ndo taste sasa ya Premier League halisi, kwamba ukimess up kidogo tu unaweza ukaokota za kutosha, na mwisho wa siku kwenye mahesabu, kwenye kufunga msimu ukajikuta hautoshi kuendelea kubaki hapo, inatakiwa urudi kule ukapambania nafasi. Kwa hiyo hicho alichokiona ni moja yani naweza nikasema ni theluthi ya taste ya Premier League ilivyo. Kwa hiyo anatakiwa kufanya kazi ya ziada kwenye kiwanja cha mazoezi, makosa aliyoyaona leo akayafanyie marekebisho. Mimi nampongeza goalkeeper wao, na moja kati ya goalkeeper ambaye amefanya saves ambazo mimi zimenifurahisha. Naamini wakiendelea kuboresha baadhi ya maeneo ya ulinzi na namna ya kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, kuna mazingira mazuri wanaweza wakawepo.
Wakati Simba wanazungumza swala la kuongeza washambuliaji, kuna watu walikuwa wanaona kama ni kichekesho, kama ni kituko, kama anafanya patapotea, lakini tumeshuhudia mchezo wa leo, kamanda wa watu hawa wawili, timu hizi mbili, Pamba na Tanzania Prisons, ambazo Tanzania Prisons wametengeneza nafasi, wameshindwa kuzitumia. Tuwalaumu washambuliaji, tumpongeze golikipa.
Nadhani ni mechi ambayo ilibalance kwa maeneo yote, lakini magolikipa pia walifanya kazi kubwa sana kwa sababu nafasi zilitumika. Kikubwa ni kwamba unajua Prisons hata kwa kuangalia performance zao za ligi sio timu ambayo huwa inafahamika sana kwa kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia. Wao mara nyingi yes, 1 2 1 ni tofauti na timu nyingine.
Wanaweza kushinda goli moja wamemaliza.
Kwa mfano kama tunavyoona Mashujaa kwamba kuna game wanaweza kashinda 4-3, 3-2. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni nature ya uchezaji wao, lakini pia football wanayocheza ina dictate kwamba wanatengeneza low quality chances. Kwa hiyo sometimes kutokana na aina ya wachezaji walioko available kwa ajili ya makocha, na uzuri kocha wa Prisons huyu Renatus Chija mimi namfahamu personally, nimezungumza naye, namjua ni kocha wa aina gani.
Pira gwaride.
Ni moja kati ya makocha wa kwanza kabisa ambao nimewahi kuwasikia hapa Tanzania anazungumza kuhusu nini maana ya falsafa hasa ya football. Kwa hiyo unaweza ukamuona anafundisha ama aina fulani ya mpira ukahisi kwamba labda hiyo ndio limitation yake kama kocha, lakini ndio wachezaji ambao Prisons inaweza kuafford kuwasajili na hao ndio watadictate aina ya mpira ambao pia utachezwa. Sasa of course, kwa mfano Pamba kama wangeweza kuwatumia wachezaji ambao kocha hakuweza kuwatumia, labda tungeweza kuona kitu cha tofauti, lakini si watakuja tu kutumika siku, kwa hiyo tutawaona na tutakuja kusema.
Tutaona. Na mimi kwa jinsi ambavyo nimetazama, sijawahi kuwatazama Pamba katika ligi kuu, nimewatazama leo, lakini niliwaona leo kuna muda walilazimika sana kucheza mchezo wa Tanzania Prisons. Yaani walilazimika kuingia kwenye mfumo wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo nafikiri kama alivyosema kamanda kwamba ni swala la muda, tusubiri tuone sasa hao wengine ambao hawajapata nafasi ya kucheza itakuwaje siku akija kupata nafasi. Wakati tukiwa tunaelekea kwenye taarifa nyingine ambayo inakuhusu wewe pamoja na mimi, niendelee kukukumbusha kwamba cheza mshiko tena kwa mpigo zaidi kupitia mtandao ambao unaotumia Halotel. Bonyeza nyota 150 nyota 88 reli, chagua namba 4 lipa bili, kisha chagua namba 3 kuweka namba ya biashara. Weka namba ya biashara ambayo ni 551551. Weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 111, uandika neno mshiko, weka kiasi shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, kisha bonyeza 1 kuthibitisha muamala wako. Hao ni kwa wale wanaotumia mtandao wa Halotel, na kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo, na hawa ni wengi sana kutoka kule Zanzibar ambako sisi tuna Tusema kwamba kule nako ni nyumbani.
Yes.
Ehe, Zanzibar ni nyumbani, Kizimkazi ni nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia bila shaka watakuwa wanasikia uzuri sana kuhusiana na Kizimkazi, na sisi tumeweka makazi kule kwa sababu ni nyumbani. Tuna mambo ya msingi sana ambayo tunaenda kuyaungurumisha huko na yanaendelea. Kwa hiyo nadhani wakazi wa Zanzibar mmetupokea uzuri huko, kwa wale ambao wametangulia na kwa wale ambao watafuata, Kizimkazi ni nyumbani. Lakini kwa wale wanaotumia mtandao wa Tigo sasa, bonyeza nyota 150 nyota 01 reli, chagua namba 4 lipia bili, chagua 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 551551, ingiza namba ya kumbukumbu, weka 111 au andika neno mshiko, kisha weka shilingi 1000, ingiza namba ya siri kuruhusu muamala wako. Wakumbushe wengine pia ambao ungependa kuwabariki.
Hapa naotaka kuwabariki ni watu wa Vodacom. Vodacom menyu yetu kama kawaida ni nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Nachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo unachagua namba 4 tena, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 551 551, unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 111 au unaandika neno mshiko. Unaweka kiasi chako ambacho ni shilingi 1000, unaingiza namba yako ya siri, unabonyeza namba 1 kuthibitisha muamala wako. Unakaa unasubiri nini kinatokea. Wengine ni watu wa Airtel. Airtel tuko pamoja. Kwa hiyo menu yetu kama kawaida ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli, unachagua namba 5 lipa bill, kisha unachagua namba 4 weka lipa namba. Lipa namba yetu ni 551 551, naweka kiasi ambacho ni shilingi 1000, unaweka kumbukumbu namba ambayo ni 111 au neno mshiko. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri kuruhusu muamala wako. Unakaa unasubiria, wewe huenda ukawa ni mshindi. Cheza zaidi kujihakikishia nafasi ya kushinda fedha ambayo inatoka sasa hivi. Pia unaingia kwenye draw ya mwisho wa mwezi kushinda Crown mpya kabisa, presidential car kwa sauti ya kamanda.
Ewa, mzigo umenyooka kabisa, uhakika.
Kabisa. Huko chini pale.
Umepoa.
Tumeshindwa tu kuingia nao studio hapa, lakini ungeweza
Kuna siku tutachukua clip kutoka pale pale tuje tuwaonyeshe kwamba jamani, kile chuma tunachokizungumzia ndio hiki chuma cha kifalme kabisa.
Yes. We Rich siku ya kwanza nakiona najua harusi.
Oh, hey, mzigo ushaandaliwa mapema kabisa. Bana sawa, na kwa wewe ambaye unaungana na sisi, Joga Bonito ndo hii ambayo inaendelea hapa hivi sasa saa 3:26 kwa saa za Afrika Mashariki. Tumeangazia mchezo wa ligi kuu ambao umechezwa kwa siku hii ya leo, ambao ndio mchezo wa kwanza kabisa ambao umeenda kufungua rasmi mbio za kupambania ubingwa wa NBC Premier League, ambapo kesho pia tutashuhudia mchezo mwingine ambao utachezwa kati Namungo FC dhidi ya Fountain Gate utakaopigwa saa 1 kamili usiku. Sasa kocha msaidizi wa Namungo Shedrack Nsajigwa amesema wana malengo makubwa na mchango wao wa kesho na mchezo wao wa kesho utakuwa mgumu na wa kimbinu zaidi. Namungo Nsajigwa huyu hapa, hebu tupate kumsikiliza.
Tumerudi salama Ruangwa. Tulikuwa na maandalizi ya msimu. Tumekuwa na mazoezi ya wiki 4. Tulianza Dar es Salaam, tukaenda Karatu na tumerudi nyumbani sasa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kimsingi maandalizi yameenda vizuri na asilimia kubwa wachezaji wote ambao tulikuwa nao wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na tunaamini kesho tutakuwa na mchezo mzuri ili tuianze vizuri ligi ya msimu huu. Malengo ya timu ya Namungo siku zote tunakuwa kwa msimu huu tusishuke nafasi ya 4. Kwa nafasi zile 4 za juu tunahitaji mojawapo, kama inawezekana tuipate. Ndio maandalizi ambayo tuliyofanya. Wale wa wachezaji 100% wako tayari wote kwa ajili ya kuitumikia Namungo kesho. Hakuna mchezaji yeyote ambaye tunaweza tukamkosa kesho. Yale inakuwa ni maandalizi, kila mwalimu anaangalia jinsi gani ambavyo anaweza akaiandaa timu yake, anaangalia wachezaji. Hata sisi wenyewe tulikuwa na timu tulibadilisha wachezaji ingawa tulipata matokeo. Lakini niseme tu itakuwa ni mchezo mzuri. Naamini Fountain Gate ni timu nzuri na walimu wazuri, wana mbinu nzuri. Kwa tunaamini itakuwa ni mechi nzuri yenye ushindani ambayo itakuwa ya viwango kwa jinsi ligi yetu ambavyo iko. Kwa hiyo tunaamini kesho itakuwa ni mechi ngumu na mechi nzuri ambayo itakuwa na mechi ya kimbinu zaidi.
Huyo ni Shedrack Nsajigwa kutoka Namungo ambaye umetoka kumsikiliza, lakini Mohamed Muya, kocha mkuu wa Fountain Gate, yeye amesema kwamba atapambana kushinda kesho kulinda malengo yao. Malengo yao ni yapi? Hebu tumsikilize.
Maandalizi ya timu yetu kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wetu wa kwanza katika Premier League kwa msimu huu wa mwaka 2024 yameenda vizuri. Tumesafiri salama kutoka Babati mpaka Dar es Salaam, tukapumzika na kufanya mazoezi kidogo ya kutoa uchovu wa safari, tukaendelea na safari na tukafika hapa salama. Jana tumefanya mazoezi vizuri, tunajua dhamana tulionayo. Fountain Gate ina wapenzi wengi na ina taasisi nyingi ambazo zinaangalia timu hii, lakini pia tunao wafadhili na wote ambao wanahusika na kuendesha hii ligi wanategemea sisi tukatende kitu kizuri ili waweze kupata faraja yale ambayo yanasababisha wawe katika hii shughuli za mpira wa miguu waweze kuona kwamba yanaleta maendeleo. Kwa hiyo vijana tumewaandaa vizuri, wana afya njema mpaka hivi sasa hivi wako kambini wanasubiri mchezo wa kesho ili twende tukatende yale ambayo tumeagizwa tuwafanye kwa niaba ya wenzetu. Malengo kama jinsi ambavyo ilivyo katika timu nyingine zinazoingia katika mashindano haya, hakuna mtu ambaye anaingia kwa ajili ya kwenda kupoteza. Kila mtu anataka kushinda, na sisi tumepewa malengo yetu. Tunazo nafasi ambazo tumepangiwa na utawala wetu kwamba timu yetu safari hii tumalize katika nafasi kuanzia ya 4, hapo ndo tunapotegemea sisi kwenda kufanya. Kwa hiyo malengo yetu yametupa mazoezi mazuri. Tunakwenda kucheza kesho against Namungo. Ni timu bora, timu nzuri, tunaiheshimu, ina viongozi wazuri, technical staff na wachezaji pia. Lakini kutokana na malengo tuliowekewa, sisi tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.